Habari yako mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko duniani. Tuko hapa na Baba Levo pamoja na Nondo kutokea ACT Wazalendo. Sasa Baba Levo bwana ameposti hii video ya Nondo akizungumza na wananchi kuhusiana na Baba Levo. Tumsikilize hapo Nondo alichokisema, alafu Baba Levo alichokuja kumjibu Nondo. ACT wanamshambulia kweli kweli Baba Levo kwa sababu Baba Levo anagombea huko Kigoma ubunge ambako anapambana huko na kina Zitto Kabwe. Kwa hivyo mashambulizi ni mengi kweli kweli kutokea chama cha ACT Wazalendo, ambako hata siku ya jana pia niweza kuletea Zitto Kabwe aliweza kushambulia kwamba sasa hivi watu wanagombea ubunge hata wale ambao hawakutarajiwa, wachekeshaji, ma DJ, watu maarufu ambao unakuta hawawezi uongozi lakini wanagombea kwa sababu wao ni maarufu. Sasa Nondo pia naye amejazia hapa akamtolea mfano mpaka Baba Levo, ambapo Nondo yeye alisema hivi.
Wajibu wa nafasi wanazotaka kuomba. Mfano, mtu kama Baba Levo. Baba Levo anahojiwa na chombo cha habari, anaambiwa muswada ni nini, hata kufahamu muswada hajui, alafu anataka kuwa mbunge. Baba Levo anaambiwa kuna mihimili mingapi ya dola, anasema kuna mahakama, kuna bunge, alafu kuna baraza la mawaziri, alafu huyo mtu anataka kuwa mbunge. Wananchi, tuna wajibu wa kulidumisha bunge letu kuwa bunge imara la kuisimamia serikali na kuwapigania ustawi wa maisha yenu. Hatupaswi kuruhusu bunge liwe eneo ambalo yeyote ambaye anaamka asubuhi anawaza kutaka kuwa mbunge ili
So kama ambayo tumetoka kumsikiliza Nondo, Baba Levo ameposti hii video alafu anakuja na kusema hashtag majungu, akaweka emoji ya kucheka. Zitto na kikundi chake wanazurura kila kona kwenye hii nchi kunichafua kisiasa. Nadhani sasa mmeona aliyekuwa analengwa na ile hotuba ya Zitto Kabwe ni mimi na sio wachekeshaji wala machawa wengine. Haya sasa mimi nimeulizwa hayo maswali yote nikakosa. Anajua angeulizwa Zitto angepata yote. Baada ya hapo alipewa jimbo la Kigoma mjini kwa miaka 5. Swali kwa Zitto Kabwe. Je, kwa miaka 5 ya ubunge wako Kigoma mjini uliwafanyia nini cha maana wananchi wa Kigoma? Hili swali hanaga jibu lake, lakini yale mengine yote angeyapata. Anasema atalinda kura. Sasa tujiulize, atalinda kura atakazopigiwa na nani? Huyo ni Baba Levo. Huyo ni Baba Levo. Nondo anasema Baba Levo hajui maana ya mswada, hajui mihimili ya taifa. Sasa huyo anagombea ubunge wa kazi gani? Huyu akaja akasema Baba Levo usicheke, bali hoja hujibiwa kwa hoja. Ni wazi kaka, una uwezo mdogo sana kielimu. Hebu tuache masiara na hii mihimili ya serikali. Huyu akaja akasema ili uweze kuwa mbunge kaka, unatakiwa uwe na elimu gani? Huyu akaja akasema kwani mbona Baba Levo kuhusu mihimili ya serikali akapatia? Akapatia kabisa. Tatizo sisi tumekaririshwa majibu kwa sababu kwamba hao wenye uwezo wa elimu wamesaidia kitu gani katika majimbo yao? Uongozi ni nia na kuongoza, na kwamba uongozi ni nia na kuongoza njia. Uyakasa kwamba huyo karopoka bwana kaongea utumbo ambao wewe ukiwa unaona hamna kitu. Huwezi sema mtu hajui mihimili ya nchi yake wakati alishawahi kuwa diwani miaka 5. Pili, nchi yetu ina kigezo cha kujua kusoma na kuandika, sio kujua mihimili ya nchi. Wanaojua hiyo mihimili wamefanya nini kaka? Lisilo ni kwamba wamefanya nini kaka? Silio ni ushenzi tu. Ana maana gani? Wanasiasa wanaanza kuleta majukwani bila bila hata kujua nini wanaongea midomoni mwao. Kwa sababu kwamba uwezo upi unaopima wewe wa kwenda bungeni? Acheni chuki, sio wote walioko bungeni hutunga sheria, wana kamati zao na taratibu zao. Naomba kujua kama Baba Levo ana uwezo mdogo, je, wewe mwenye uwezo mkubwa unawafanyia nini wananchi wako? Acha kushabikia. Ungekuwa na uwezo mkubwa basi ungeelewa kuwa Zitto Kabwe anahofia Baba Levo, ndio maana kaanza kumchafua mapema. Yakasa kwamba sasa kama mtu hajui hata mswada ni nini, huoni kama hata kama ni darasa la saba bado uwezo wake ni hafifu sana kielimu. Yakasa kwamba swala la kigezo cha elimu klasi 7 ndiyo inatuletea hii shida. Anasema hii wazi elimu inasaidia, sio ajira, bali namna ya ku argue, ku reason au ku brainstorm pale kwenye changamoto. Baba Levo elimu kwamba Baba Levo hebu bakia kama chawa inatosha. Tukianza kuingiza watu kisa umaarufu na influence zao, sikubaliani nalo kabisa. So huyu hapa by the way anaitwa Sililo, anampinga sana Baba Levo kuingia bungeni kwa sababu anaona uwezo wake kielimu ni mdogo. Kwa sababu kwamba kuna mama namsikia hapo anamcheka kwa nguvu, anacheka kwa nguvu, sijui ni ex wako. Kwa sababu kwamba ni kweli hata ulienda bungeni kuna vingi, kwamba ni kweli hata ulienda bungeni kuna vingi hujui, ila kwa sababu ni Tanzania we gombea tu. Yakasa kwamba unakiri ni kweli hujui mswada ni nini na mihimili ya dola ni ipi. Pia hujui, lakini unataka ubunge ili ulete maendeleo kwenye jimbo la Kigoma mjini. Anasema hivi vichekesho sana ise. Mnataka nafasi nyeti kama hizi lakini hamtaki kujifunza hata basics za uongozi. So hata ukiulizwa kamati za bunge ni zipi napo hujui. Tunapeleka hii nchi matopeni kabisa. Umaarufu wa uchawa haukufanyi kuwa mbunge. Wale parliamentary draftsmen mnaenda kuwapa kazi ngumu sana kama itatokea mkawepo mjengoni. Hii nchi bwana inaenda mrama. Kwa sababu lakini Baba Levo upo serious kabisa, unaenda kumchallenge Zitto Kabwe, hujisikii hata aibu kidogo. Unamuuliza Zitto amefanya nini? Kwani kazi ya mbunge ni kujenga barabara? Huyu akaja akasema sawa Baba Levo, ila sasa ndo baraza la mawaziri ni muhimili. Huyu akaja akasema njaa zitawaua. Anasema kwamba kila mmoja sasa hivi anautaka ubunge.